Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya Mheshimiwa Wabunge. Wizara ya Fedha, Mheshimiwa Felista Deogratius Njau, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Felista Deogratius Njau anauliza, je, kuna mkakati gani kufuatilia na kuchukua hatua kwa taasisi za fedha zinazotoa mikopo yenye riba kubwa kinyume na mwongozo wa BOT? Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri Mheshimiwa Hamad Hassan Chande.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea kuchukua hatua mbalimbali za kisera, kiutawala na kisheria ili kudhibiti tabia ya baadhi ya taasisi za fedha kutoa mikopo kinyume na miongozo iliyopo. Hatua hizo ni pamoja na kusimamia utekelezaji wa sera za fedha inayolenga kusimamia ukwasi katika mfumo wa kibenki ili kuendana na mahitaji halisi ya kiuchumi na kuweka mazingira rafiki ya utoaji mikopo. Kuendelea kuhimiza benki kuwasilisha taarifa za wakopaji pamoja na kutumia kanzidata ya taarifa za wakopaji wakati wa uchambuzi wa maombi ya mikopo ili kupunguza vihatarishi vya ongezeko la mikopo chechefu. Kutoa elimu kwa umma juu ya masuala ya fedha ili kumsaidia mwananchi kufanya maamuzi sahihi kuhusu fursa za mikopo ziliyopo, viwango vya riba na athari zake, vigezo vya kuzingatia na umuhimu wa kurejesha mikopo. Kuitisha vikao mbalimbali vya majadiliano na wadau katika sekta ya fedha ili kutambua changamoto zilizopo na kushirikishana mikakati ya kukabiliana nayo, na kufanya kaguzi, ufuatiliaji na tathmini ya uzingatiaji wa sera, sheria na miongozo iliyopo ili kuboresha na kuchukua hatua stahiki dhidi ya wale wanaobainika kukiuka taratibu hizo. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Felista Njau, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Pamoja na majibu ya Mheshimiwa Waziri, nina maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, kumekuwa na hii mikopo kila mahali, ina athari kubwa kwa wanawake na vijana. Mikopo hii Mheshimiwa Spika imesababisha wengi kupata tatizo la afya ya akili na ndoa nyingi kuvunjika. Mheshimiwa Spika, waziri haoni ni wakati mwafaka sasa hivi kukomesha mikopo hii ili kunusuru wananchi wetu? Swali la pili. Mheshimiwa Spika, pamoja na kuwepo kwa sheria ya mwongozo wa Benki Kuu wa mwaka 2018 na kanuni ya mwaka 2019, bado mikopo hii imeendelea kuwepo, hasa kausha damu katika mikoa zaidi ya 17 na hasa mkoa wa Kilimanjaro, jimbo la Moshi vijijini. Mheshimiwa Spika, nini kauli ya serikali kulingana na hao wanaokiuka sheria hii? Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Njau kama ifuatavyo. Kwanza nimpongeze sana kwa kufuatilia jambo hili. Mheshimiwa Spika, serikali inatoa maelekezo kwa taasisi hizo kuacha mara moja mwenendo huu na serikali itafuatilia kwa karibu sana. Mheshimiwa Spika, swali namba 2, naagiza na kuelekeza BOT wafuatilie kwa karibu sana kama kuna taasisi yoyote ambayo inaenda kinyume na sheria, serikali haitokuwa na muhali kwa yeyote yule ambaye anaenda kinyume na sheria na taratibu, ikiwemo kufuta leseni ya taasisi hiyo.
Mheshimiwa Shally Josepha Raymond, swali la nyongeza.
Kwa kuwa makampuni ya simu sasa ndio yanaongoza kwa kutoa hiyo mikopo ya haraka haraka bila kujaza fomu wala chochote, na vijana wetu ni wengi ambao inakuwa kivutio, na pia wakina mama wajasiriamali wakiweko kina mama wa mkoa wa Kilimanjaro, lakini mikopo hiyo ni kausha damu. Ni lini makampuni haya yatalazimishwa kutoa elimu?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Shari mama yangu kama ifuatavyo. Serikali inaendelea kutoa elimu siku hadi siku kupitia vyombo vya habari tofauti, lakini hasa na taasisi zetu za kifedha ikiwemo Benki Kuu.